Mimi ni kijana nahodha, napambana kuilisha jamii yangu.
Kijana Nahodha ni mradi wa miaka 4 ulioanza Septemba 2022 na utakamilika mnamo mwezi Agosti 2026. Mradi wa Kijana Nahodha umelenga kuwafikia vijana 45,000 wenye umri kati ya miaka 15 hadi 25 ambao wako nje ya shule, na kipaumbele kikiwa kwa vijana wasio na ajira, vijana wenye ulemavu na wasichana waliozaa katika umri mdogo. Lengo kuu la mradi huu ni kuwapatia elimu ya sekondari wale walioacha shule na kuwapatia ujuzi katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, ufugaji, utalii, stadi za maisha na kuimarisha afya ya akili na mwili kwa vijana, na mwishowe vijana waweze kujiajiri na kuajiriwa.
Ningependa kuwashauri vijana kutumia fursa ya mradi huu kufanya kazi kwa pamoja ili kutimiza ndoto zenu na kwa Watanzania wote.
Mradi huu kama tulivyoelezwa umewalenga nyinyi vijana. Najua baada ya miaka 5 mtaniuliza, "Dada Tabia, umetufanyia nini?" Huu mradi, ndugu zangu, upo kwa ajili yenu. Tunaomba mupokee mikono miwili pamoja na makundi yote ya vijana, mupokee mikono miwili ili muweze kujisaidia. Malalamiko yako mengi kwamba watu wanashindwa kulisaidia baraza la vijana kwa sababu eti liko kwenye serikali. Naomba niondoshe dhana hii potofu, kwa sababu hata miradi tuliyoifanya huko nyuma tulisaidiwa sana na wafadhili kutoka mataifa ya nje. Kwa hivyo mimi waziri mwenye dhamana ya vijana naomba kutumia forum hii kuwaomba ule ufadhili uendelee.
Uzinduzi wa mradi huu maalum kwa ajili ya vijana ni miongoni mwa vielelezo vya kuwepo kwa ushirikiano kati ya Marekani, Zanzibar na Jamhuri ya Muungano kwa ujumla. Serikali ya Marekani wakati wote imekuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na nchi yetu katika juhudi zetu za kuimarisha ustawi na maendeleo ya wananchi wetu. Uzinduzi wa mradi huu wa USAID Kijana Nahodha ni miongoni mwa jitihada zinazochukuliwa na serikali ya Zanzibar kwa kushirikiana na nchi marafiki na wadau mbalimbali wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi katika kuimarisha ustawi na maendeleo ya vijana kiuchumi na kijamii. Tumeelezwa kuwa mradi una lengo la kuwawezesha na kuwapatia ujuzi vijana katika sekta mbalimbali ikiwemo ujasiriamali katika kilimo, ufugaji, utalii, uchumi wa bluu, stadi za maisha na afya kwa vijana. Vile vile mradi huu umelenga kuwafikia vijana 45,000 kwa Tanzania. Kwa upande wa Zanzibar, mradi una lengo la kuwafikia vijana 15,000 Unguja na Pemba. Kwa hakika, kuwepo kwa mradi huu pia ni kuunga mkono juhudi za serikali katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ikiwemo ile dira ya 2050, mpango wa taifa wa maendeleo 2021-26 na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Tuna wajibu wa kutoa shukrani zetu tena kwa wenzetu wa shirika la TMAC Tanzania wakishirikiana na Care International, YLAB na Tanzania Youth Coalition chini ya udhamini wa shirika la misaada la watu wa Marekani USAID kwa juhudi zao walizofanya hadi kufanikisha kuwepo kwa mradi huu. Tunasema asanteni sana. Wito wangu kwenu vijana, muwe tayari kujituma zaidi na kutumia fursa zilizopo na zitakazoletwa na serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa ajili ya maendeleo na ustawi wenu na taifa kwa ujumla. Nazitaka wizara zote zinazohusika kushiriki ipasavyo na kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa mradi huu ili uweze kufikia malengo yaliyokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kuwaandaa na kuwasimamia vijana katika kuhakikisha kuwa shughuli watakazozianzisha zinakuwa endelevu hata baada ya kukamilika kwa kipindi cha utekelezaji wa mradi huu. Sasa natamka kuwa mradi wa USAID Kijana Nahodha nimeuzindua rasmi na kutakieni nyote mafanikio.
Mimi ni kijana nahodha, najivunia kujenga mtaji wa afya katika taifa langu.
Mimi ni kijana nahoza, nawakilisha wanamuziki wenzangu.